Nayo itakoma, magonjwa ya kutisha, ulemavu kwa watu na vita navyo vitakoma.
Oh, hallelujah.
We. Ah.
Brother John.
Naam, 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 naam.
John, Johnny, Johnny.
JJ sauti ya mibaraka asiyeiona Tanzania.
Wewe, we JJ.
Tunadunda. Na Mungu ni mwema sana.
Ala.
Amina.
Umesema JJ nani Baraka?
JJ sauti ya mibaraka.
Ah, unaona hiyo?
Kijana fulani asiyeiona Tanzania, mhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Eh.
Mungu ni mwema.
Ala.
Kada ya
We.
Amina.
saikolojia, Mungu ni mwema.
We, we, we.
Ninayo furaha kufika Wasafi FM once again.
We.
Naam.
Yes, karibu sana John.
Asante.
Kaka John, karibu sana.
Asante sana MC Madevo, sana.
Aya. Hey.
Suzette Magenzi.
Suzette Magenzi.
Yeah, Suzette
Suzette, nikikwambia tu kwa kifupi, huyu bwana ni rafiki yangu.
By the way,
Oh yeah.
Mimi ni rafiki yangu na mimi nimeenjoy uimbaji wake siku nyingi sana.
sana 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 sana.
Na kuna namna nyimbo yake ina communicate. Ngoja nimwache aseme mwenyewe. Wimbo huu ulikuwa unaimba sasa hivi unaitwaje huu?
Ipo siku moja yote yatakoma.
Iko siku moja yote yatakoma.
Yatakoma kwa sababu dunia tunayoishi na mambo mengi ambayo tunayapitia sisi kama binadamu, na muda mwingine anakuwa na changamoto za hapa na pale. Tunapitia mambo mengi, misiba, tunapitia magonjwa, tunapitia muda mwingine maswaibu mbalimbali, lakini ipo siku moja yatakoma. Lakini hata changamoto za kimaisha ambazo tunazipitia tu, mtu kutokuwa na kazi, labda mtu kupoteza hiki, kukoma zipo aina mbili. Yatakoma Yesu atakaporudi, lakini pia yanakoma pale Yesu anapokufanikisha kukupeleka kwenye stage nyingine na kukuketisha na wakuu.
Preach, brother.
Amen.
Preach, brother.
Amen.
Unatamani kuwa mchungaji?
Amen.
Hapana, hapana.
Eh.
Huo wito bado Bwana hajaniletea, lakini akiniletea, no one knows tomorrow, huenda tukawa pia. Yeah.
I like this guy.
Yeah.
Unajua John, mtu akikuangalia anategemea labda hata kama ungeingia hapa studio kwa sababu ya hali yako auoni, mtu anategemea utakuwa umenyong'onyea, but you're so full of happiness.
No, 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 hapana. Mimi MC ananifahamu. Sijawahi kunyong'onyea mimi hata kidogo. Hata watu wote ambao wananifahamu mimi sijawahi kunyong'onyea.
Ah.
Namshukuru Mungu kwa kunipa neema ya elimu. Neema ya elimu inanifanya niwe na ujasiri wa hali ya juu sana.
Wow.
Kwa sababu naweza nikadunda popote pale, sehemu yoyote ile, ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu.
Wow.
Ya, nimeamua kumtumikia Mungu kwenye nyimbo kwa sababu nilipofikiria nikaona nina sauti ya kumwimbia Mungu, nikasema nisiimbe tu vyumbani peke yangu. Natakiwa niende kwenye platforms ili niimbe watu wamuone Mungu kupitia mimi. Na wanabarikiwa wanaposikiliza nyimbo zangu, wanapomwona Mungu kupitia mimi. Kwa kweli Yesu anainuliwa, na mimi ninayo furaha kwa sababu namuinua Yesu.
Wow.
Wimbo wa Ipo Siku Moja Yote Yatakoma ni wimbo wangu wa kwanza kabisa ambao niliuintroduce, ulikuwa mwezi wa 3. Lakini pia ninazo nyimbo tatu, nayo video ya Nitume Hivi Nilivyo, Nitume Hivi Nilivyo with regardless sioni, lakini naweza kwenda na kuambia watu habari za Yesu na watu wakamwona Yesu.
Exactly.
Yes. Lakini pia nina wimbo unaitwa Nina Wimbo, unaeleza the way ambavyo Mungu amenitoa mbali. Lakini pia wimbo mwingine unaitwa Zawadi ya Uhai. Zote hizo nimezimba kwa ajili ya kuwafanya watu wamuone Mungu kupitia mimi kaka JJ Sauti ya Mibaraka.
I like this guy.
Ama John Joseph.
I like
Huu wimbo ambao huu wimbo, hii video imeshapanda YouTube.
Ya video iko YouTube, Nitume Hivi Nilivyo. Nitume Hivi Nilivyo ya imepanda YouTube, ina miezi miwili sasa.
Nitume Hivi Nilivyo.
Tume Hivi Nilivyo.
Okay, yani unajua kwa confidence ulionayo na kwa furaha unaoongelea, mtu anaweza akajua huyu JJ hahitaji hata msaada.
Yeah.
He's good.
Hapana, kwa kweli ni binadamu tunategemeana.
He's covered.
Na mimi ndo maana niko hapa leo kuomba support ya Watanzania kwa ajili ya kusupport kazi zangu. Kwa sababu nimeamua kumuinua Mungu.
Naam.
Natamani nimuinue Mungu kwa viwango vya juu. So mnawahitaji Watanzania wasogee pale YouTube ya JJ Sauti ya Mibaraka, waingie pale wa subscribe, watakutana na kazi zangu ziko pale.
Okay. Sasa,
JJ Sauti ya Mibaraka, na nataka na mimi nitumie hilo jina la JJ Sauti ya Mibaraka.
Naam. Karibu kaka MC Mateo.
Mtu akitaka kukupata, kwa sababu unajua sasa hivi Watanzania wote wanatusikiliza.
By the way.
Hadi watajie namba jinsi wanavyoweza kukupata. Mtu anaweza kusema bwana, na mkutano mahali, nataka tupige tangazo, nataka tufanye hivi.
Okay. Yeah, ulichokisema mimi pia namshukuru Mungu ninazo talent tatu kuu. Ninayo talent ya uimbaji, ninayo talent ya moderation, lakini ninayo talent ya kuhubiri. Kwa hiyo nitahubiri hata kama nisipokuwa mchungaji kama alivyosema madam pale. Hizo ndizo talent ambazo namshukuru Mungu nilizo nazo.
Naam.
10 out of 10.
Nina jambo lingine ni kwamba niwaombe Watanzania wanisapoti kwa ajili ya kufika mbali. Niwaombe Watanzania wanisapoti kwa ajili ya kufika mbali, na mawasiliano ambao wanaweza wakanisapoti mimi ili muziki wangu uende viral ni 0693 64 72 57, 06.